Mtazamaji wa Simamia TV, leo nipo katika kijiji cha Murukukumbo na hapa ni katika senta ya Mundimanga ama kitongoji cha Mundimanga ambapo Simamia TV kipindi cha Tiririka kimekuja hapa, tunaenda kuzungumza na wananchi katika eneo hili. Kwa yoyote ambaye atakuwa yuko tayari kuzungumza na sisi, basi sisi pia tutaweza kuzungumza naye. Kuna baadhi ya watu ambao nimekuwa nikiwaambia kwamba katika kata hii ya Kabanga, eneo la Mundimanga ni miongoni mwa maeneo ambayo kuna mitaa ya Uswahilini. Kwa hiyo leo kupitia Tiririka nitakuonesha mitaa ya Uswahilini na utaweza kuona kabisa yale maisha yenyewe ya Uswazi. Nyuma ya kamera yuko Mwafrika na mimi naitwa Anko G. Sasa tunaenda kuingia hapa kwenye vichochoro, yeyote ambaye atakuwa yuko tayari kuzungumza basi tutaweza kuzungumza naye. Lakini pia burudani nyingi zinapatikana hapa, kama ni zile wanaita local beer basi zinapatikana hapa. Kama ni modern beer pia zinapatikana hapa, na wale wenzangu na mimi ambao tunatumia vinywaji baridi kama soda na juisi pia vinapatikana hapa. Kwa hiyo twende moja kwa moja kitaani hapa, lakini kabla sijaingia mbali, kuna majamaa. Oya, mambo vipi?
Safi kama kawaida.
Kama kawa, unaitwa nani?
Naitwa William Williams.
Wewe ni mkazi wa hapa hapa Mundimanga au unapita?
Mimi napita nakaa katika kijiji cha Napigwe, kata ya Kisasa.
Na huku umekuja kwenye harakati gani?
Huku nilikuwa nimekuja msibani kumzika bibi yangu.
Pole sana. Umemzika leo leo?
Nimemzika leo leo.
Aisee, pole sana. Lakini hapa Mundimanga bila shaka unapafahamu.
Hamna, mimi ni mgeni wa humu.
Kwa unapita tu.
Mimi napita.
Sasa huko na jamaa mwingine hapa, hata tusalimiane. Mambo vipi?
Mambo sawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Thomas Minani.
Na wewe ni mkazi wa sehemu gani?
Mimi mkazi wa kata Nyakisasa, kijiji cha Kashinga.
Wote mmekuja msibani. Poleni sana.
Asante.
Tiririka pia nakupa nafasi ya kuzungumza na Watanzania ama watazamaji ambao wanatazama Simamia TV kwa wakati huu. Una kipi cha kuambia?
Mimi nashukuru sana kwa kuweka hiyo nani ya TV.
Kingine?
Kama kuna kingine tu.
Malizia majina yako. Malizia majina yako tena.
Naitwa Thomas Minani toka kata Nyakisasa.
Na ulisema unaitwa nani vile?
William Elias Design.
Okay, na kuna ndugu yenu naona mko naye hapa. Habari?
Safi.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Tobias Tito,
Na wewe pia ni mkazi wa sehemu gani?
kata ya Nyakisasa, wilaya ya Ngara.
Poleni sana, bila shaka mmetoka msibani.
Tulikuwa msibani kwa bibi yetu.
Hapa Kabanga unapafahamu?
Kabanga mjini napafahamu, ila baadhi ya vijiji sijawahi kutembea sana.
Kwa Mundimanga umepita leo.
Ni mara yangu ya kwanza.
Umepaonaje?
Yaani nimeona pako vizuri. Yaani kabisa hata watu wa hapa wamenifurahisha sana. Tumepokelewa hata mazingira ya hapa na ndugu na jamaa, hali naona sio mbaya.
Tiririka sasa inakupa nafasi ya kuzungumza na mtazamaji ambaye anakutazama. Una kipi cha kumwambia?
Mimi ambacho naweza kumwambia ni kwamba nilipofika mazingira haya pamenipendezesha kwanza, na kitu ambacho nimejifunza ni kwamba wakazi wa mazingira haya hawana roho mbaya, wana ukarimu. Ukionana nao mnaongea tu vizuri, yani kabisa hakuna shida yoyote.
Wewe ni Mtanzania. Unaposikia neno uchaguzi mkuu unaelewa nini?
Mimi naposikia uchaguzi mkuu, mwenyewe ni mwanachama fulani.
Taja chama chako, sio
Chama changu ni Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi ni mjumbe wa balozi ndani ya kata ambayo nimeitaja ya Nyakisasa, na balozi wangu anaitwa Joas James na katibu wa balozi anaitwa Justin Joas Justin. Kwa hiyo kuhusu uchaguzi mwaka huu tumejipanga tu kuwachagua viongozi wetu, maana kama mbunge wetu wa jimbo la Ngara Mheshimiwa Ruhoro ametuletea maendeleo mazuri katika kata ya Nyakisasa. Alishatuletea maji, umeme umeshafika. Kwa naona hali sio mbaya, tumejipanga tu kuwarudisha madarakani, haina shida.
Uchaguzi ni huru. Ikitokea sasa huyo uliyemtaja asipite akaja mwingine itakuwaje kwa?
Itakuwaje? Nitampokea vile vile kwa sababu kila mmoja ana jinsi ambavyo anapenda. Kwa hiyo ikitokea asipite na mwingine tu nitampokea kama ndugu, tutashirikiana naye katika shughuli za serikali.
Shukrani sana na pole sana kwa msiba.
Asante sana.
Malizia majina yako.
Mimi naitwa Tobias Tito Bitege, mkazi wa kata Nyakisasa, wilaya ya Ngara, mkoa wa Kagera.
Asante sana mtazamaji wa Simamia TV, tumefungua na hawa sasa tunaendelea kuzungumza na watu ambao wako huku mtaani, tunaenda kupiga nao story mbili tatu, na nilikwambia kwamba huku ni Uswahilini. Unaweza ukaona mitaa jinsi ambavyo imekaa, na pale Mwafrika anaweza kakuonesha watu wanaendelea na michezo yao, burudani zinaendelea kama kawaida. Kama hapa kuna jamaa ambao wanaendelea kula burudani zao, wanapata nyama na vitu vingine, lakini sio mbaya nikiwasalimia. Habari kaka,
Sana.
unaitwa nani?
Mimi naitwa Akzafenas.
Unajisikiaje kwenye kitoweo ambacho unakipata wakati
Mimi kitoweo kiko sawa na mhudumu yuko sawa, hana ubana wateja.
hana ubaya na wateja? Na mara nyingi unapendelea kuja hapa
Mimi ni mara nyingi mimi naishi hapa hapa,
bana? Mimi kuna baadhi ya watu huwa nikiwaambia kwamba kuna eneo hapa Mundimanga ambalo limekaa kama uswahilini, basi vitu vya uswahilini pia vinapatikana. Naona hapo unajipigia mishkaki, lakini pia inasemekana hapa vinywaji vyote vinapatikana hapa. Hebu waaminishe.
haina shida kiongozi. Ndugu na Msima TV, mimi niko sawa. Mimi najulikana sehemu yote, hata mimi nauza tagongo nyumba yangu gongo nayo.
Na sasa kuna watu ambao wanasema kwamba huku sio uswahilini, kwamba vitu vya uswahilini havipatikani. Waambie vipo au havipo.
Ingekuwa vizuri tukashiriki hata mshikaki tukashiriki.
Sio mbaya, lakini sasa bado hujanijibu swali langu. Swali langu ambalo nimekuuliza ni kwamba je, ni kweli vitu vya uswahilini hapa vinapatikana?
Vipo
Nilitaka hiyo.
vitu vipo.
Hivi wewe kwa upande wako unaposikia neno uchaguzi mkuu unaelewaje?
Uchaguzi mkuu mimi naupenda sana.
Maana yake ni nini? Maana ya uchaguzi
Chagua viongozi mkuu kuanzia na rais, diwani, mbunge, wote wako sawa, hata viongozi hawa wa chini wote. Na chama chako kiongozi anayosikika.
Na hiyo ndio maana ya uchaguzi mkuu.
Nampenda Gihoro,
Kwanza yani hiyo ndio maana ya uchaguzi mkuu. Au kuna maana nyingine?
Afizi,
Maanake hao unawataja ndio maana ya uchaguzi.
mama fulani, wengine tu watajitokea tu.
Una kipi cha kumwambia mtazamaji anaye kutazama kupitia Simamia TV?
Cha kuambia siwezi kuambia wewe, japokuwa tu ni
Waambie wanaokutazama, usiniambie mimi.
hao tu macho na hayo tu.
Sitaki kuambia. Haya, mtazamaji, tunaendelea.
Sina kambi.
Haya ndio mambo ya Uswahilini.
Namsalimia nani
Hatujua.
Hafizi Ruhoro, mama fulani. Mungu abariki
Mtaje. Mtaje.
Mama Samia.
Haya.
Ambia si nimeroza kumdimanga hapo Baba Anita au Hakiza Venus.
Asante.
Hafizi wangu hapo.
Zimeshamfikia. Mtazamaji, tunaendelea. Mambo ni moto kweli kweli. Uswahilini huku na vile umeweza kusikia kile ambacho ameweza kuzungumza brother. Mambo vipi?
Safi, poa, shwari kama kawaida.
Kama kawa. Unaitwa nani?
Naitwa Rajabu Shabani Agustini wa Kabanga Mdimanga.
Mkazi wapi? Kwa nini uko hapa?
Sisi tumekuja matembezini, tuko tunazunguka zunguka katika senta yetu hapo.
Bwana, kuna watu huwa wanabisha kwamba Mundimanga hakuna mitaa ya Uswahilini. Sasa nimepita chocho chocho papo nimetokezea hapa. Hebu waambie ni kweli Uswahili upo hapa?
Uswahili upo mbona tena Waafrika sio kawaida, sio wa kawaida tu, maana ukiangalia pande mwingine wameanza kuelimika watu, sio kama zamani.
Kwa hiyo sasa hivi nikihitaji vinywaji vya kienyeji napata hapa, nikitaka vya kizungu napata hapa.
Vyote unapata utakavyovitaka vyote, kuna vya kienyeji, kuna vya kizungu, vyote utapata. Ni wewe tu yani utachagua utakachokitaka wewe.
Kuna mtu anaweza kawa anakutazama sasa hivi yuko labda Dar es Salaam, Mwanza, Shinyanga na sehemu nyingine. Ni kitu gani ambacho anakikosa kipo Mundimanga ambapo pengine angekuwa anaishi hapa basi angekipata?
Cha kwanza nashukuru kwa kutuangalia. Cha kwanza hapa tuna matunda mbalimbali tu ambayo yanapatikana mkoa wetu huku. Cha kwanza kuna ndizi, kuna miparachichi. Ukitembea huko Mwanza utapata hivyo vitu. Kwa huku tuko vizuri tu, yani hata kimaisha tuko vizuri, tunajikaza.
Umeshatimiza miaka 18?
Nimeshatimiza miaka 18.
Hivi ukisikia neno uchaguzi mkuu unaelewaje?
Naelewa vizuri sana maana ukisikia neno uchaguzi ni neno kubwa sana, tena neno jema sana.
Maana yake ni
Maana yake ya hilo neno uchaguzi ni kuchagua viongozi watakaotuongoza sisi watu wadogo wadogo, kama marais, kuna mabalozi, kuna madiwani na mtendaji na mwenyekiti, serikali za mitaa wote wapo.
viongozi gani?
Kwa kuja kuwachagua Watakuja watuongoze.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba viongozi wao ni watu wakubwa ila wananchi ni wadogo.
Ni wadogo kweli, maana inabidi tuwe tunaongozwa. Wakiamua watu tujiongoze, tutaenda vibaya hata katika kwenye maisha, yani tunaenda vibaya.
Yaani hapo sijaelewa kwenye kwamba wananchi nyinyi ni watu wadogo hapo viongozi watu wakubwa, ndio nieleweshe
Inabidi viongozi ni watu wakubwa na wananchi ni watu wadogo, na sababu ni moja, watu wote wakiwa wanajiongoza, hata sehemu hazitakwenda vizuri, kila mmoja atakuwa anafanya jambo analolitaka yeye.
ukubwa wa viongozi nini.
Ukubwa wa viongozi ni kama kutuongoza sisi, sije tukafanya uharibifu sana sisi wananchi.
Una kipi cha kumalizia kumwambia mtazamaji wa Simamia TV anayekutazama wakati?
Cha kuambia waendelee kutuangalia. Asante tena kwa kutuangalia kweli.
Mtazamaji umeweza kumsikia kijana akiwa anazungumza, lakini kuna brother hapa naona yuko na hamu sana ya kuzungumza. Ngoja nizungumze naye. Bro, mambo vipi? Mbona unakimbia sasa brother? Basi tunaendelea. Tuko zetu Uswahilini huku tunaendelea na maisha hapa. Haya ndo maisha ya hapa Uswahilini. Kwa hiyo kama ambavyo nimeshakwambia mtazamaji wa Simamia TV, yeyote anayeongea basi nazungumza naye. Nishafika sasa hapa. Naona watu wapo kibao, nashindwa nianze na nani nimalize na nani. Lakini kuna brother yuko na matabasamu ya kutosha. Ya kutosha. Mambo vipi?
Shwari kama kaa Juma.
Kama kaka. Jina? Leo nimekuja kuwatembelea hapa Mundimanga.
Ndio.
Unajisikiaje kwanza kuiona Simamia TV?
Tunafurahi sana.
Pengine mtazamaji wa Simamia TV anatamani kujua majina yako yale ambayo yanapatikana kwenye vitambulisho vya NIDA.
Naitwa Juma Giovanni Bagurimhene.
Hilo jina la mwisho ni la Kihangaza.
La Kiangaza la babu yangu.
Linamaanisha nini? Linamaanisha nini?
Hilo jina ni la mzee kabisa ambao ni mzaa baba.
Sasa si na tafsiri ya Kiswahili.
Bana, hiyo tafsiri ndio si.
Okay. Simamia TV tuko hapa na tumekuja kuzungumza na nyie.
Sawa.
Kuna watu ambao wanasema bana, Kabanga hakuna mitaa ya Uswahilini, Mundimanga hakuna Uswahilini. Sasa mimi nimezunguka chocho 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 pap, niko hapa. Hebu waambie ni kweli Uswahilini ipo?
Uswahilini ipo. Ndio hapa Mundimanga. Bana.
Ni vitu gani ambavyo vinapatikana hapa ambavyo labda mtu wa Dar es Salaam, mtu wa Mwanza, mtu wa Zanzibar na sehemu nyingine hawezi kuvipata mpaka afike hapa?
Yaani bana, kila kitu kinapatikana hapa. Kama sasa hivi unavyoona hapo kuna mishikaki. Unavyoona hapa kuna gongo, wanauza gongo. Kuna gwagwa. Bana, tuko vizuri.
Kila kitu kiko sawa.
Kila kitu kiko sawa.
Kwa hiyo hizo zinaitwa local beer. Na vipi upande wa modern beer, yani zile beer za kiwandani?
Zile bia za Burundi
Za kiwandani.
zipo, yani kila kitu kipo.
Kila kitu kipo. Na wale wenzangu nami ambao hawatumii hivyo vitu vya moto moto
Wanatumia bia kama kawaida.
na vile vya baridi hata soda.
Hata soda zipo.
Okay. Kwa unaposikia neno uchaguzi mkuu unalielewaje?
Ndio. Hilo tutalipokea vizuri.
Maana yake nini? Yaani maana ya uchaguzi mkuu.
Maana uchaguzi mkuu si kuchagua viongozi ambao tunawahitaji sisi.
Viongozi gani?
Kama kuna diwani, kuna mwenyekiti, kuna nani, wapo wengi tu wa kuwachagua.
Na mwingine hapo?
Yupo diwani wetu Hafizi, tayari tumeshapitisha.
Na. Sasa hapo umesema kuna mwenyekiti, mwenyekiti gani sasa?
Kuna mwenyekiti Kabendera, kuna mwenyekiti nani? Kachukuzi.
Kwa hiyo ndo maana ya uchaguzi mkuu. Hiyo ndo maana ya uchaguzi mkuu.
Ndio kaka.
Okay, tuendelee sasa. Umeshanipa maana ya uchaguzi mkuu. Tunaendelea. Kwa kipindi ambacho wewe umeishi hapa Kabanga, naamini utakuwa ni mzaliwa.
Mimi ndo zaidi.
Labda ukilinganisha maisha ya Kabanga na maisha ya maeneo mengine, utofauti wake uko vipi?
Sisi tumeshazoea kwa sababu tukitoka kulima tunakuja kijiweni. Kwa hiyo kikubwa sana ni kwanza kufanya kazi kwanza. Hivi vingine tena ni baadaye kwa jioni tukishamaliza kazi.
Zungumza na mtazamaji wa Simamia TV, kitu gani ambacho natamani umwambie?
Bana, mimi kama mimi gongo tunatakiwa kwanza waisimamishe, maana wazee wetu kama hao wamo wanaenda kufa.
Wao wanakunywa nini sasa?
Wao wanakunywa hata kabia kagwagwa fresh.
Okay. Umemaliza?
Mimi nimemaliza rafiki yangu.
Bwana, mtazamaji wa Simamia TV, nilikwambia huku ni Uswahilini, haswa ni Uswahilini kweli kweli.
Huku ni Uswahilini, ongea na mzee wangu hapa.
Lakini kuna mzee ambaye yuko anatamani kuzungumza na mimi hapa.
Ni Hafizi simeshasema.
Mzee wangu, shikamoo. Naitwa nani?
Naitwa Livingstone Minani Bagendana.
Hilo jina la mwisho hebu nitafsirie kwa Kiswahili. Hilo jina la mwisho kwa Kiswahili maana yake nini?
Mwisho
Hilo jina la mwisho
ni Binani Bagendana.
kwa Kiswahili maana yake nini? Kwa Kiswahili.
Mimi naitwa Livingstone Minani Bagendana.
Sasa nataka hilo jina la mwisho hilo la ukoo hilo nitafsiri kwa Kiswahili.
Amwisho. Ni mtu wa Kabanga, maana ni mzee wa Kabanga ambavyo nilizaliwa.
Sawa, tuendelee. Wewe ni mzee kiumri na nikikutazama pia unaonekana ni mzee. Unaposikia neno uchaguzi mkuu unaelewa nini?
Mimi uchaguzi mkuu naona kwamba watu wanachagua afisi na wengine, ila viongozi siwajua wale ambao watachaguliwa ni wakina nani na nani.
Sasa maana ya tukisema uchaguzi mkuu maana yake nini?
Ni kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi,
Kwa ajili?
kwa ajili ya watu kuelewana, kwa sababu chama hicho kiwe kitu kimoja.
Kwa hiyo uchaguzi mkuu unahusu Chama cha Mapinduzi peke yake, peke yake.
Chama cha Mapinduzi kiko mbele.
Basi tunamaliza mahojiano yetu hapa. Una kipi cha kumwambia mtazamaji wa Simamia TV anayekutazama? Yuko nje ya Ngara, yupo nje ya Kabanga, anaishi sehemu ya mbali kabisa, lakini pia na ambao wanaishi hapa Ngara. Una kipi cha kuambia
Nitawaambia kwamba mimi Chama cha Mapinduzi nakisimamia kwa sababu mimi ndani ya Ngara ni mwanachama mwenyewe.
mwanachama anayesimamia Chama cha Mapinduzi? Shukrani sana mtazamaji wa Simamia TV. Tunatamani kuongea na wengi, lakini sasa muda pia hautoshi. Kuna dada hapo yuko na tabasamu.
Dada huyo.
Mambo vipi?
Safi.
Naitwa nani?
Naitwa Asha, kwa jina naitwa Asha Manase Nkulu.
Naona unatabasamu kweli kweli.
Nimefurahi kuwaona.
Nimefurahi kutuona Simamia TV.
Ndio,
Leo sasa tumewatembelea hapa. Umejisikiaje baada ya kuona tumewatembelea?
nimejisikia vizuri.
Simamia TV sasa kipindi cha Tiririka kinakupa nafasi ya kuzungumza na mtu anayekutazama wakati huu. Una kipi cha kumwambia?
Nashukuru nashukuru huyo anayegombea. Tunafurahi tumtambue
Nataka umwambie anayekutazama wakati huu. Una kipi cha kumwambia?
anayetazama.
Na basi kama swali limekuwa gumu, pengine unaposikia neno uchaguzi mkuu wewe unalielewaje?
Tamani nijue huyo anayegombea, maana sasa hivi uchumi kweli, uchumi wa hela sasa hivi unakuwa mgumu, wakati mwingine kupata hela inakuwa mtihani.
Hayo yote. Kwa hiyo umemaliza?
Na, kama rais nani, kama huyo rais naona hela na bana, bora agombee mwingine ambaye ana nani anaachia hata pesa, kwa maana maisha yamekuwa magumu sana.
Umemaliza.
Ndio.
Mtazamaji wa Simamia TV, mambo?
Poa.
Naitwa nani?
Bless Simoni Emmanuel.
Haya pia naona tabasamu kweli kweli.
Nafurahi tu kuwaona kwa sababu umetuletea habari njema ya kuchagua viongozi wetu wakubwa.
Wewe ni msanii?
Mimi ni mtu wa kawaida tu basi. Kwa hiyo mimi nafanya kazi ya kufua parking. Tulikuwa tunaomba. Sasa hivi hali imekuwa ngumu. Hivyo mtazamaji anayetazama huo mkubwa aje atufanyie mwafaka tupate na nili kazi zingine tofauti za ufuaji. Tuangalau tupate mitaji tujifanyie magengeta hata ya nyanya, mboga mboga hivyo. Ili na kula zetu ziwe sawa, tuendelee kwa
Sasa mimi bado na swali la mwisho. Unaposikia neno uchaguzi mkuu, wewe unaelewaje?
uchaguzi mkuu. Na uchaguzi mkuu nilikuwa naomba.
Maana yake nini? Yaani maana ya uchaguzi mkuu.
Maana yake nini? Maana yake mimi nataka rais wa kiume sasa hivi. Maana Samia hela zetu sijui anapeleka wapi. Yaani anataka kula alafu hela uchumi umekuwa mkali alafu watoto si wale nini?
Si mwanamke mwenzako.
Sasa kama ni mwanamke mwenzangu na kazi sipati ndio nifanyeje?
Kwani yeye ndo anatoa kazi?
Unyama ni ubaya ubwela.
Kwani yeye ndo anatoa kazi?
Hatoi kazi yeye lakini yeye si ndio mkubwa kule. Sasa nataka angalia wananchi wake wamekaaje, maana Ngara kwanza mmeitenga sana. Cha kwanza ukienda kama Kichacha Karagenda yote ni Tanzania. Alafu yote ni Ngara. Umeme hamna. Mnafanya nini?
Umeme hamna.
Hamna chochote. Wanatumia sola zao.
Umemaliza.
Hapo nimesha mwisho.
Sawa. Ni mtazamaji wa Simamia TV, naongea na mtu wa mwisho. Mambo vipi?
Poa.
Naitwa nani?
Kwa jina naitwa Elias David.
Brother, naona una hamu sana ya kuzungumza.
Nina hamu sana.
Una kipi cha kumwambia mtazamaji anayetazama Simamia?
Mtazamaji, ambayo serikali inatutenga kidogo, lakini sio sana. Kuna hili soko letu la kimataifa Nzaza, lakini naona uvumilivu, hata mafundi hata injinia alikimbia.
Lakini ujenzi unaendelea basi.
Ujenzi utaendeleaje bila kutoa pesa? Pesa itolewi, mafundi wanakimbia. Hiyo ni changamoto, na ile ni soko la kimataifa,
Ona maanisha ujenzi hauendelei basi.
hawaendelei, ni magumashi.
Lakini nimeona machuma yameinuliwa pale nini.
Sasa chuma ni bati. Zile ni kenchi za bati, sio bati. Unaona?
Lakini mbunge wenu alisema kwamba kuanzia mwezi wa 12 mpaka mwezi huu wa 6 lingekuwa tayari limeshaanza kutumika.
Na nakwambia afisa wa wilaya washafika pale, wakasema inatakiwa jiwe la msingi litawekwa pale mwenge ukifika mwezi wa 9. Unaona, mwezi wa 9 ambapo wataikabidhi mwezi wa 8, lakini hatuoni kitu chochote ambacho kinaendelea. Sasa ni vitu gani?
Umemaliza.
Hapo ishamaliza.
Lakini nina swali pia. Nadhani ujumbe wako umeshafika kwa wahusika. Kama ulichokisema kipo hivyo basi watalikifanyia kazi. Unaposikia neno uchaguzi mkuu, unaelewa ni nini? Uchaguzi mkuu ni nini?
Uchaguzi ni kumchagua mtu ambaye unampenda, tena siwezi kumtamka ila ambaye nitamchagua yuko moyoni mwangu, siwezi kumutamka hapa.
Umemaliza.
Nimeshamaliza.
Okay, nikushukuru sana mtazamaji wa Simamia TV, tunahitimisha tiririka yetu siku ya leo namna hiyo, na bila shaka umeweza kuona maisha ya huku Uswahilini. Hapa ni Mundimanga, kijiji cha Murukukumbo, kata ya Kabanga, wilayani Ngara, mkoani Kagera. Naitwa Nkoji na nyuma ya kamera yupo Mwafrika.